Greyson anasema maisha yaliendelea kama kawaida, wakiwa tayari wamekwisha fungua chuo, wamerudi tena katika masomo, vyote vikiwa vimeweza kwenda vizuri. Lakini pia kabla ya kurudi katika awamu hii, sehemu ambayo Greyson alishia nasi ile juma lililopita ni pale ambapo shangazi yake aliweza kumpokea vizuri sana Greyson katika wakati mwingine baada ya shangazi yake kubadilika, kwa sababu Greyson alishia nasi kwamba ni kipindi kirefu sana hakuwahi kuonana na shangazi yake. Lakini pia shangazi alionekana ni mtu ambaye ana kinyongo sana na Greyson. Bado inavyoonekana kule kwao, ye Greyson anaonekana yeye ndio aliyemuua baba yake. Sasa shangazi alimpokea Greyson akiwa na kinyongo naye sana, kwanza kwa maneno makali, mpaka ambapo Greyson anasema maneno ambayo alinifanya kweli nisione hapa kweli kuna amani itapatikana. Lakini baada ya hapo anasema shangazi ghafla alipoa tu, akaniambia hapa kwangu mtu hawezi kuja akaondoka hivi hivi, lazima ale chochote. Kitu hichi kilinishangaza sana kwa sababu tu namna ambavyo shangazi alinipokea. Dakika chache zimepita na ananiambia anataka nitengee chochote nile. Kwa haraka haraka mawazo yangu yakaenda ni kitu gani ambacho shangazi anataka kunifanyia labda. Lakini kutokana tu nikasema lazima leo nitengeneze na shangazi. Shangazi alienda kutafuta chai na akawa ananiambia natengeneza chai, lakini kama unavyojua majiko yetu kijijini huwa anakaa nje, jiko limejengwa nje. Baada ya kutoka nje sikuona shangazi kama anatengeneza chai pale nje, wala hapakuonyesha dalili zozote za kuwashwa moto. Lakini muda mfupi tu nikamwona shangazi anatokea kwa mbele kule, huku akiwa amebeba chupa chai, lakini pia anatembea kuniletea ile chai. Haya ndio ambayo Greyson anashare nasi siku ya leo. Baada ya hapo shangazi kweli alileta chai mpaka nyumbani pale, akaingia ndani akaniambia, Greyson mwanangu, kawaida mimi siwezi kuacha mgeni anakuja kwangu na simtengee chochote. Basi shangazi akanimiminia chai na kunitaka ninywe huku tunazungumza. Lakini wakati amimina ile chai, kwa sababu ilikuwa ni ya moto mno, nikawa nasubiri ipoe huku tunazidi kuzungumza. Nikamwambia shangazi, ni siku nyingi sana umekuwa na kinyongo na mimi, leo napata furaha kuwa karibu na wewe hapa tukiwa tumekaa kama hivi. Shangazi, hata ukafungua moyo wangu, hakuna mtu ambaye alikuwa anampenda baba yangu kama mimi. Ndiyo, nilikuwa nampenda sana baba. Na shangazi, kinachonipa mimi kunihukumu nafsi yangu ni maneno ya mwisho baba alikuwa akishare na mimi. Alikuwa akizungumza na mimi, alikuwa ananiambia, Greyson, yani wewe ni mwanangu, wewe ni jembe. Yani wewe ni mwanangu wa kwanza, wewe ni mwanangu ambaye nataka sana uangalie wadogo zako. Maneno ya mwisho baba alikuwa akishare na mimi, akizungumza na mimi, ndio ambayo mimi yananiumiza, nikilinganisha na yale ambayo watu wananivumisha kwamba mimi nimemuua baba yangu. Ndio, mazingira yanaonyesha kwamba mimi nimehusika na kifo cha baba yangu, lakini ukweli katika moyo wangu unaonyesha kabisa wazi mimi siye. Ndiyo shangazi, mimi siye. Nilizidi kuzungumza maneno ambayo sikujua hata wapi yananitoka. Nikiwa natazamana na shangazi yangu nikamwambia, shangazi, ninakupenda mno. Shangazi, nakuthamini sana, ndio maana sababu nimekuja huku. Na kufanikiwa kwangu siwezi kukusahau shangazi. Maana najua hata sasa hivi kiwango chako cha uchumi kimeyumba sana kwa sababu tu baba hayupo. Baba alikuwa ni mtu wako karibu sana, na ndio sababu hata akaja kuuguzwa hapa kwako. Wema wako shangazi sitakaa ni usahau. Wema wako kwangu hata kwa baba yangu pia. Baada hapo nikamwona shangazi ananitazama huku machozi anamlenga. Akaniambia, Greyson mwanangu, naomba usinywe chai tena. Greyson mwanangu, naomba usinywe chai tena. Greyson, hii chai nilikuwa nimekuwekea sumu ili na wewe pia ufe kama ulivyomuua baba yako. Greyson, kuanzia sasa nimekusamee mwanangu. Yaani naomba nawe pia unisamee kwa kila ambacho nilikuwa nategemea kukifanya kwako. Shangazi alisema haya. Huko nikamwangalia shangazi na mimi pia machozi yakiwa yananilenga. Nikamwambia shangazi, huna haja kuniomba msamaha kwa sababu si wewe tu uzanivyo.
Wako wengi wanafikiri haya, na sina tu uwezo wa kupita kwa kila mmoja kumthibitishia sijafanya hicho kitu, lakini wewe utakuwa balozi na utakuwa mmojawapo ya watu ambao hata kama nitakuwa nipo masomoni nimerudi, shangazi, naomba watangazie habari njema hizi kwamba mimi sio niliyemuua baba yangu. Amani itawale katika nyumba hii upande wa baba, warudishe upendo na mimi. Grayson mwanangu, nakupenda sana mwanangu, lakini naomba usifuate akili za mama yako. Mama yako ni mchawi unajua. Shangazi alizidi kuzungumza kunisihi tena. Mama ataniharibu nikiwa naye karibu. Niwe makini sana kuyafata mama anayonieleza, lakini mama anayoniagiza. Haya ndiyo ambayo tulizungumza na shangazi. Kiukweli ndugu mwandishi, hakuna siku niliotoka na furaha kama hii. Hakika nilisikia ubaridi sana katika nafsi yangu na moyo wangu baada ya shangazi kunitangazia msamaha. Nilijua sasa nimefanya jambo moja la msingi tena la busara ambalo litaondoa uchungu uliokuwa unanisumbua kipindi kingi ambacho hata Feti mara nyingi alikuwa akinikuta katika hali ya majonzi na uchungu kutokana na mazingira ambayo nilikuwa naonekana katika upande wa familia ya baba yangu. Haya ndio ambayo Grayson anashare nasi siku ya leo.
Simulizi Extra.
Hatimaye maisha yaliendelea kama kawaida. Nikarudi sasa katika masomo yangu, huku wakati huo pia tulikuwa tumeagana vizuri na Feti kwamba anaenda kuanza biashara yake, na biashara ya Feti ambayo aliichagua alisema anataka kuwa mfanyabiashara, na ndivyo ambavyo alizungumza na baba yake. Maisha yaliendelea, siku zinazidi kukatika. Mimi nilirudi katika masomo yangu huku nikiwa nakaribia kumalizia, lakini pia aliyenijaa katika moyo wangu ni Recho. Naam. Recho ni mwanamke ambaye mimi mwenyewe nimetokea kumpenda. Hakika Feti mpaka dakika hii ni rafiki yangu, namuona kama rafiki yangu, lakini yeye huenda kuna jambo ambalo analifikiria. Nakumbuka mara nyingi Feti alikuwa anaonyesha jitihada nyingi sana za kunifanya mimi niwe karibu yake, lakini pia bado moyo wangu haukuruhusu kumfungulia milango Feti. Kuna wakati anayoyafanya Feti katika maisha yangu nilikuwa natamani ayafanye Recho, kama kunijali, lakini pia kama kunionyesha upendo wa dhati ambao alikuwa anaonyesha nao Feti, lakini haikuwa hivyo kwa Recho. Recho ni binti ambaye alikuwa ni binti kila siku hakosi sababu, kila siku hakosi mapungufu, kila siku hakosi kasoro, yani pesa, kila siku pesa, kila siku pesa. Feti alikuwa anatumia nguvu kubwa kufanya nimpende, lakini haikuwa hivyo. Nakumbuka siku hii nikiwa nakaribia kumaliza masomo, baba alipiga simu, yani baba yake na Feti, yule mzee ambaye amenisaidia, na kuniambia, mwanangu Grayson, bila shaka siku zinazidi kusogea, unakaribia na kuifikia ndoto yako. Mimi ni mtu mzima, haimaanishi niliyoyapanga lazima yakamilike, kwa sababu mimi sio Mungu. Grayson, ninaomba ukae karibu sana na mwanangu. Najua sisi ni wanaume, lakini pia wewe mwanangu ni kijana, uliko mimi nimepita, ulipo sasa mimi ndipo ambapo nimepita. Najua hata kama moyo wako haujatokea kumpenda binti yangu, lakini kwa matatizo alionayo mwanangu anahitaji furaha. Ninaomba hata uigize ili uweze kumridhisha mwanangu, ajue yupo pamoja na wewe. Maneno yale aliyozungumza baba yaliniumiza sana katika nafsi yangu, alinitesa. Lakini pia bado nayo pia hayakubadilisha msimamo wangu kati yangu mimi pamoja na Rachel. Hatimaye tulimaliza masomo. Kama unavyojua, mimi ni mtu ambaye nilikuwa nasoma huku nipo kwenye ajira. Kwa hiyo kiwango changu cha elimu nilichokipata ni kikubwa sana. Yule mzee ni mkurugenzi, ana kampuni nyingi sana. Aliniambia sasa natakiwa nibadilishwe mkoa, yani uongozi wa zile kampuni zake ama uongozi wa zile ofisi zake basi zilinihamisha mkoa mwingine kutoka Morogoro, yani niende kwenye kituo kingine cha kazi ambacho pia ni katika mkoa mwingine. Na ndipo ambapo tukawa mbali mimi pamoja na Feti. Lakini pia wakati huu ni wakati ambao Feti alikuwa ashaanza shughuli zake za kibiashara za kusafiri, alikuwa amekwisha acha kazi. Lakini pia katika Hayo pia akiwa anaendelea kutokea, mwanamke niliyempenda Recho bado naye pia alikuwa nyumbani, kwa sababu ajira ni kipindi ambacho ajira ilikuwa ngumu sana, tofauti na mimi ambaye nimeingia kwenye ajira moja kwa moja, kwa sababu nilikuwa bado nipo kwenye ajira. Haya anatueleza kijana Greyson. Maisha yaliendelea, nikaanza kazi, nikawa nalipa mshahara mwingi sana, pesa nyingi, fedha nyingi. Lakini kama unavyoelewa nguvu ya mapenzi, nguvu ya upendo, pesa nyingi sana zilikuwa zinaenda kwa msichana Recho. Nilimpenda sana Recho. Ikafika hatua Recho nikamwambia mpaka nilipo. Recho nikawa namtumia nauli na kuja mpaka huku nilipo. Hii yote ni nguvu ya upendo. Feti alijua nilipo, naye pia sikutaka nimwache nyuma, naye pia nikawa namwambia aje. Siku ambapo Recho aji, basi Feti anakuja pasipo yote kujua. Lakini siku moja nikawa nafikiria tu jambo la msingi, siku Recho akijua kama nina msichana mwingine ambaye ni Feti itakuweje? Mawazo yangu yakawa yananionyesha bora tu Feti ajue kama mimi nipo na Recho, lakini si Recho ajue kama mimi nipo na Feti. Ndiyo, hii inaitwa nguvu ya mapenzi, nguvu ya upendo nilionao kwa Recho. Tofauti ilikuwepo kubwa kati ya Recho na Feti. Recho akija nyumbani kwangu napokaa, ni binti ambaye alikuwa anapenda sana starehe. Akija utajua kabisa hapa ametoka Recho. Ni binti ambaye muda mrefu, muda mwingi alikuwa anapenda urembo, hatoosha vyombo, hatosafisha nyumba, hatofanya chochote, hata nguo pia bado tutapeleka kwa dobi. Lakini Feti akija nyumbani, Feti atapika, Feti atafua, na Feti huyu pia atajali katika nyumba na kuipanga nyumba inakuwa nzuri. Lakini swala linabaki pale pale, bado mimi sijampenda Feti. Nakumbuka siku moja nilisema tu liwalo na liwe, baada ya kupewa mtihani mzito na huyu Recho. Ndiyo, Recho alinitafuta akaniambia, wewe Greyson ndio mwanaume ambaye katika maisha yangu sasa nakutegemea. Tangu tumemaliza chuo mimi sijapata kazi wala sina ajira yoyote. Greyson, nimeangalia fursa mbalimbali na tamani mtaji kwa ajili ya kufanya biashara. Nilimwambia Recho, unahitaji kiasi cha shilingi ngapi? Recho alinitajia kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho hata mimi binafsi nalipwa mshahara mkubwa, lakini bado kilinitetemesha sana. Nikamwambia Recho, mbona fedha nyingi kiasi hichi? Recho aliniambia ndio, kama unanipenda na wewe kama ni mwanaume wangu ambaye nimepaswa kukueleza haya, najua utanitafutia kiasi hicho kwa sababu sina mwingine. Wewe kwangu ndo kila kitu. Kama unavyojua wasichana tena. Akaongeza na lugha pale ya Kiingereza, yani you are my everything. Naomba ufanye chochote hicho kwa ajili ya maisha yangu. Nami pia sikusita. Niliogopa sana kiasi ambacho alinitajia. Nilikuwa katika kipindi cha kufikiria nitatoa wapi pesa hizi. Lakini pia nilijaribu kuzungumza na Feti. Feti alishtuka na akaniambia, mbona Greyson, kiasi ni kikubwa sana cha pesa ambacho nakihitaji. Ni nini hasa ambacho nataka kufanya ambacho hutaki mimi kunishirikisha? Nilimwambia ina maana kukuomba pesa na unahitaji tena kujua matumizi yangu. Hivi nitakuwa mtumwa mpaka lini kwako? Ina maana msaada na uomba kutoka kwako una masharti kiasi cha kutaka kujua nataka kufanyia nini pesa hizo? Ndivyo ambavyo nilikuwa namjibu Feti. Lakini Feti binti alikuwa ananipenda sana. Aliniambia, Greyson, basi yasifike huko. Nitazungumza na baba kwa sababu biashara yangu sasa hivi pia haiko vizuri. Akinipatia kiasi hicho na mimi pia nitakupatia Greyson. Ndivyo ambavyo Feti aliniahidi. Kama unavyojua Feti ni binti ambaye anasikilizwa sana kwao. Haikupita siku mbili kiasi kile cha pesa nilipatiwa na Feti. Nami pia nilichukua kiasi kile nikaenda kampelekea Recho kama kilivyo. Ni kiasi kikubwa sana cha pesa. Ndiyo, ni kiasi kikubwa mno cha pesa. Maisha yaliendelea. Huku alotaka kuyafanya Recho nishampatia kiasi kikubwa cha pesa, maisha mengine yanazidi kuendelea. Haya ndio ambayo kijana Greyson anashare nasi Jumatatu ya leo, kuyajua mengi ambayo amekutana nayo.
Wakati maisha yanaendelea, ilifika siku moja nakumbuka sitakanisahau. Rafiki yangu, mtu ambaye nafanya naye kazi katika ofisi niliyokuwepo, aliniambia, Grayson, mara nyingi sana nakuona una binti ambaye mnamuita Feti. Grayson, naomba kufahamu kuhusu Feti. Ni dada yako, dada wako hiari, ni mpenzi wako au ni nani yako? Hakika ni mtu ambaye tulikuwa tunaheshimiana naye sana, ni rafiki yangu wa siku nyingi mno. Ni rafiki yangu mno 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 mno, lakini yeye kidogo katika upande wa maslahi kanitangulia. Yaani ana uwezo mkubwa mno wa kipesa, lakini pia yuko smart, ni mtu mwenye akili nyingi sana kichwani mwake, mengi tumenafanya mengi mimi na yeye. Alitaka kumjua zaidi Feti, nikamwambia Feti ni dada yangu, ni ndugu yangu, tena ni ndugu yangu tu ambaye tunaheshimiana naye sana, ambaye yuko tayari kwa lolote kwa ajili yangu. Basi Grayson, mimi naomba kama itawezekana, naomba nikae pale. Kama unavyojua lugha za vijana, yani tayari kwa maana ya kwamba rafiki yangu huyu alikuwa ameshampenda sana Feti. Nilimuuliza tu swali la msingi, wewe kwa Feti umeona nini ambacho wewe unampenda binti yule? Kwa sababu yule ni ndugu yangu, lazima nijue, na wewe ni rafiki yangu, una mpango wa kumuoa Feti? Kiukweli aliniambia, Grayson ni binti ambaye nimempenda sana, binti anaonekana anajali, na mimi kama unavyojua napenda sana msichana ambaye anajali. Katika dunia sasa hivi kupata msichana anayejibidisha na kujali na mwenye mapenzi ya kweli kama Feti wachache sana. Naomba unipe nafasi na kuahidi sitaweza kumuumiza mdogo wako. Nipe nafasi nikae pale, hakika utaona. Sitachukua muda, lazima nimuoe. Maneno yale yalinipa mimi amani na furaha, kwa sababu tu kama unavyoelewa Feti hakuwa katika moyo wangu kabisa. Na mara nyingi nilikuwa namuona Feti anakuwa mpweke sana, na nilikuwa natafuta namna ya kuweza kumwambia Feti sasa ifike hatua ujue kabisa niko katika mahusiano na binti ninayempenda ambaye ni Recho. Lakini pia mazingira ya kumwambia haya Feti ndo alikuwa yananikosa kabisa, nianzaje? Lakini nilifikiri msaada mkubwa ni rafiki yangu huyu naye pia, kwa sababu umejileta mwenyewe. Nilimwambia kaka, hilo ondoa shaka. Nilimjibu nikamwambia kazi kaka imeisha. Nitakachokifanya ni kitu kimoja, nitawakutanisha wewe na pamoja na Feti. Naomba usiniangushe. Hatimaye Feti siku hii kweli alikuja nyumbani na nikamwambia Feti, natamani leo nikutoe outing, yani twende sehemu moja nzuri sana. Kwa mara ya kwanza Feti alinitazama akaniambia, ah, Grayson leo? Nikamwambia ndio Feti. Feti alifurahi sana. Tulitoka kweli tukaenda sehemu nzuri, na hatimaye rafiki yangu naye pia akawa amefika. Akatukuta tumekaa na Feti. Akawa anamchokoza sana Feti kwa maneno ya hapa na pale. Feti akati anaongea na rafiki yangu alikuwa ananitizama mimi kwa mashaka, huko nikimtaka rafiki yangu wa kumuonyesha ishara aendelee kugongelea msumari ampate Feti. Baada ya yote hayo kutokea, basi tulirudi nyumbani. Feti akaniambia, katika siku ambazo nimekasirika ni leo. Haiwezekani unitoe mimi alafu niache mimi na rafiki yako tunazungumza, wewe uwe busy na simu. Grayson, unaniumiza sana. Kwa nini umenitendea jambo hili? Kwa nini unanifanyia jambo hili? Kwa nini unanitendea haya? Feti, mimi sikuwa na nia mbaya. Ni moja ya njia ambazo kwanza ni kijana mzuri ambaye ana busara zake. Wakati niyaongea haya nilikuwa najaribu kumjengea mazingira azidi kumzoea. Ndiyo. Haya ni ambayo Grayson anashare nasi leo katika simulizi. Kesho pia ni mwendelezo, tutakuja kujua yapi yataendelea katika simulizi hii hapa inayomhusu kijana Grayson, na anashare nasi mapito yake ambayo amekutana nayo.